Karibuni SportPesa kwa mara nyingine. Kama alivyosema kiongozi wetu hapa, tumekutana kwa minajili ya kuutangazia umma wa Tanzania, hasa wapenzi wa mpira wa miguu kwamba kampuni ya SportPesa pamoja na timu ya daraja la Premier, Namungo Sports Club ya Ruangwa Lindi, tumekubaliana SportPesa iendelee kuwa main sponsor wa Namungo kwa kipindi kingine cha mwaka mmoja, na mkataba wenyewe unaanza mwezi wa Januari na of course utamalizika Disemba 2022, kwa maana ya mwaka ujao. Mkataba huu umesheheni marupurupu mengi sana, lakini yote yanalenga kuifanya klabu ya Namungo iwe inasaka ushindi katika mashindano ambayo yapo Tanzania kama vile mashindano ya Premier kwa maana ya ligi kuu, mashindano ya FA Cup, mashindano mengine ya Afrika kama watafanikiwa kuingia katika mashindano ya Afrika na zile stages zake. Kwa mfano akifika quarter finals kutakuwa na zawadi, akifika semi finals kutakuwa na zawadi. Haya ni mashindano yale ya Afrika ya championship pamoja na Confederation. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tungependa tuone Namungo inajitahidi sana kuweza kupata vikombe, kushinda, ili katika kushinda kule kwanza inanyanyua hadhi yake yenyewe Namungo, lakini la pili hata wale ambao wanaizunguka Namungo pamoja na sie sponsors tutakuwa tunajisikia fahari sana kuwa sehemu ya Namungo. Na siangalii Namungo iko wapi sasa hivi katika standing, lakini naamini kabisa kwa mkataba huu pia utakuwa ni chachu katika mashindano yao. Tumekubaliana na Namungo kwamba hatuta announce thamani ya mkataba huu. Tunachoweza kukitangaza ni vitu viwili vikubwa, vitatu vikubwa. Number one, uwepo wa mkataba kati ya SportPesa na Namungo wa udhamini. SportPesa ni main sponsor. Number two, kuwepo na consideration ambayo itakuwa inatolewa kwa sababu ya uwepo wa mkataba huu. Consideration kwa maana ile thamani ya udhamini. Lakini la tatu kuwepo na incentives. Kiswahili tunaita incentives ni nini? Tuite hivyo hivyo incentives za kwa award Namungo pale ambapo itashinda makombe kama nilivyosema FA, Premier League ya Tanzania pamoja na yale nafasi mbili zile za Confederation pamoja na Championship endapo wataingia kule. Hivyo ndicho tulichokubaliana, na kwa leo tuna sign makubaliano yetu yale kudhihirisha na kuanzisha mahusiano mengine mapya kwa kipindi cha mwaka mmoja, ambapo sasa SportPesa inakwenda kuwa main sponsor wa Namungo kwa mara nyingine.
Wale ambao sifahamiani nao nafikiri ni nani, na jina naitwa Omari Kaya, ndio mtendaji mkuu wa klabu ya Namungo. Jambo la kushukuru Mungu na kuwapongeza SportPesa kwa haya ambayo tunayafikia leo. Ni kitu kizuri kwa mpira wetu, kitu kizuri kwa vilabu vyetu.
Na kitu kizuri pia kwa vilabu, unapotoka mtu ambaye anakuonyesha mfano kwamba bwana, tunaweza tukajitangaza kwa kutumia vilabu, tunaweza tukashirikiana kwa ajili ya kuboresha mpira wetu na kuendeleza, ni jambo jema. Kwa hiyo kwa niaba ya safu nzima ya uongozi wa klabu ya Namungo, wachezaji, wana Namungo, wana Ruangwa na washabiki wetu wote wa kanda ya kusini na Tanzania kwa ujumla, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa SportPesa kwanza kwa kutuona kwamba tunafaa kufanya nao kazi, kuona kwamba wanaweza kuwa part ya sisi kwenye kutupeleka huko tunapotaka kwenda, na vile vile kuwa mfano kwa makampuni mengine ndani na nje ya nchi kwamba linawezekana hili na ni jambo jema kujitangaza kwa kudevelop mpira wetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia apart from kuwashukuru SportPesa, kuwavutia wengine au kuwahamasisha wengine, makampuni, wafanyabiashara kuweza kuja katika vilabu vyetu tofauti mikoani, kwa sababu kila mikoa kuna wafanyabiashara, kuna makampuni, kuna vilabu, waje waweze kuwa wadhamini, waweze kuwekeza na waweze kusaidia vitu vingine, kwa sababu naamini apart from kupewa hela ya udhamini bado kuna vitu vingi sana ambavyo tunashirikiana na ndugu zetu wa SportPesa kwenye ushauri, tuboreshe kipi, tufanye kipi kwa ajili ya wote wawili tuweze kufanikiwa katika kile ambacho tunakiamini. Kwa hiyo nisitumie wakati mwingi sana kuongea mengi zaidi ya kushukuru kwa mara nyingine na kuhamasisha vilabu pamoja na makampuni tofauti kuweza kushirikiana na kuweza kuboresha mpira wetu, na hili mwisho wa siku litakuwa ni jema kama taifa, kwa jambo kwa kitaifa na kimichezo kwa ujumla. Kwa hiyo asanteni sana, na naomba tuzidi kushirikiana, na ninaomba vilabu pamoja na makampuni kudumisha haya mambo na kuweza kuvutia watu wengi waje kuwekeza katika mpira wetu. Asanteni sana.